Juzi Diamond Platnumz amefanya private listening party ya EP yake 4 huko London na ilifanikiwa sana kiukweli. Miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika usikilizwaji huo wa EP yake ya 4 ni pamoja na rapper wa Ghana Superstar Sarkodie ambaye inaonekana na mkubali sana. Leo kupitia Instagram ameshare picha hizi na katika caption akawa ameandika, "The other day my brother Diamond Platnumz EP listening in UK was mad one," akaweka fire alafu akatag hawa ambao ni makampuni yaliyoshiriki. Kwa hiyo amesema kwamba usikilizwaji wa EP yake ulikuwa ni noma sana. Kwa hiyo alikuwepo, amempa company sana. Hizi hapa ni picha, mfano picha ya Diamond Platnumz hapa ameweka, hii hapa yeye mwenyewe, hii hapa ya Diamond akiwa kwenye yale mabango ya usikilizaji wa EP hii, hii hapa akiwa pamoja na Sarkodie, na hii hapa wakipiga story na mdau nyingine, hii hapa wakiwa pamoja wakisip champagne. Ukienda vile vile kwa Diamond Platnumz utakutana na picha hizi ambapo wapo pia na Sarkodie, afa akaandika family pamoja na huyu mtangazaji wa Nigeria ambaye yuko London anaitwa Adesope Oladije ambaye amekuwa akimpa support sana Diamond Platnumz kwa huko nchini Uingereza. Ukienda kwenye Insta story ndio utagundua kwamba kumbe Sarkodie pamoja na Diamond Platnumz wameingia studio na kutengeneza jambo. Turudi nyuma huko kidogo uangalie, hii hapa ni session wakiwa pamoja ambapo unamuona hapa Diamond Platnumz akiwa studio, then hii hapa ikiendelea utamuona Sarkodie yuko nyuma huko amesimama kama ambavyo unaona, then katika video zinazokuja utamuona kwa ukaribu zaidi Sarkodie huyo hapo nyuma. Hii hapa Sarkodie akivibe kusikiliza ngoma iliyopo na Diamond huyo hapa akiwa amekaa. Kwa hiyo tarajia ngoma kutoka kwa Sarkodie na Diamond Platnumz. Na producer anaitwa Black Jersey. Huyu ni jamaa ambaye amewahi kuja hapa Tanzania na ameshawahi kufanya kazi na Harmonize vile vile. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye ameshirikiana pia na Diamond. Unamwona huyu hapa ndo producer anaitwa Black Jersey. Sasa huyu hapa ndo anatengeneza ngoma na Diamond Platnumz na kiukweli anafanya kazi nzuri sana, ubonge moja la producer. Nadhani ndo ambaye ametengeneza ngoma hiyo ambayo ni ya Sarkodie pamoja na Diamond Platnumz, na pengine Diamond atafanya naye kazi nyingi zaidi, au sio? Kwa sababu kukutana na watu kama hawa unafanya vitu vingi kwa pamoja. Lakini kikubwa fahamu kwamba collabo ya Diamond na Sarkodie itarajie siku sio nyingi sana. Katika habari nyingine, Diamond Platnumz hapa ametangaza kwamba atakuwepo Ivory Coast tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Kwa hiyo inaonekana ni muda wa kuwa busy zaidi, show after show, na hizi ni show ambazo zitakuwa ni za kimataifa kama ambavyo ameshare katika Insta story.